Lako lina nguvu,
Lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina
jina lako lina nguvu, Yesu, jina lako
Yesu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako.
jina lako, jina lako Yesu. Kanisa, kwa sauti pekee tu, jina lako, jina lako lina nguvu. Inua mikono juu, mwambie kwa sauti, jina lako Bwana, jina lako lina nguvu. Kwa sauti, jina lako li. Ongeza sauti, mwambie Bwana lina nguvu ya kuokoa. Yesu. Mwambie tena, jina lako Bwana, jina lako. Robo sikarara rima shaterebo sakaraba. Imba kutoka moyoni mwako, unamwambia Bwana, unamwambia Bwana, haumwambii mwanadamu. Mwambie tena Bwana, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu Yesu. Ongeza sauti, mwambie jina lako lina nguvu Bwana, jina lako lina nguvu Yesu, jina. Ongeza sauti, mbingu zisikie. Rabashanda rabakorobosa ria mashakarababos. Kwa sauti, jina lako, jina, oh. Waimbaji tumwambie Bwana, hey, jina, jina, hilo jina, hey, Yesu. Inua mikono, mwambie Bwana, mwambie jina lako lina nguvu. Oh, sharabayando robo. Hey, jina, hilo jina. Sijasikia sauti ya washindi. Paza sauti, mwambie, mwambie Bwana, jina, hey, hilo jina. Kanisa, mara ya mwisho, jina. Ongeza sauti, mwambie Bwana, mwambie Yesu, mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana, jina lako Bwana lina nguvu, jina lako lina nguvu Bwana Yesu. Inua mikono juu mbele za Bwana, juu kabisa, funika macho. Uninyunyizie maji wakati wa ukame, Uachi ninyauke ona. Kanisa pekee yetu kwa sauti. Uninyunyiziaye maji, uninyunyiziaye maji. Mwambie wakati wa ukame, wakati wa ukame, huachi ninyauke Bwana, huachi ninyauke. Ona. Kiri tena haya maneno kwa sauti. Uninyunyiziaye maji, uninyunyiziaye wakati wa ukame. Mwambie uachi ninyauke, uachi ninyauke, ninyauke. Oh. Ukiwa umeinua mikono juu kanisa kwa sauti. Nakupenda, kupenda. Mwambie nakupenda. Achilia hiyo sauti, mwambie mnyunyizi, mnyunyiziwa. Oh, majina yote mazuri ni yako, E Jehova mbaji wa, nikupe jina, nikupe kila la kiari. Kwa sauti, majina yote yote mazuri, E Jehova, nikupe jina kila majina yote rini yako, nikupe jina, jina kila. Mara ya mwisho kwa sauti, majina yote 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 ni yako. Rabasheketereba riomashaka ribosikata, nikupe jina, jina hey, kila heri ni majina yote yote mazuri ni yako. Kwa sauti, nikupe jina, jina hey, Mikono juu, sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, jioni ya leo nimefungua moyo wangu tena. Sema na maisha yangu, sema na moyo wangu, nihudumie e Bwana, niko tayari tena jioni ya leo kusikia neno lako, kukutana na uso wako, kufunguliwa jioni ya leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema e Yesu, karibu sasa uyahudumie maisha yangu katika jina la Yesu. Sema amen. Naomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Mungu awabariki watumishi. Naomba tuketi katika uwepo wa Bwana. Inua mikono yako tena juu, mshangilie Yesu kwa makofi mazuri kabisa. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, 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 stahili. Nipandishie media microphone. Pandishie media microphone, punguza na low kidogo. Unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu kuabudiwa, unastahili. Amen. Chukua daftari na kalamu ili tuweze kujifunza mambo machache ya kutuingiza kwenye maombi jioni ya leo. Na tumekuwa na somo linalosema hata sasa haujamuita bado. Hata sasa haujamuita bado. Na kutokana na muda wetu tunaokuwa nao, sio rahisi tena kufanya marudio ya kitu cha jana. Kwa hiyo kama hukuweko jana, unaweza ukaingia kwenye YouTube ukafuatilia na uweze kupata mtiririko ambao tumekuwa nao. Andika kipengele cha jioni ya leo, msaada wa Mungu. Andika msaada wa Mungu kwa Gideoni wa familia. Msaada wa Mungu kwa Gideoni wa familia aliyekutana na upinzani wa kimiungu. Msaada wa Mungu, msaada wa Mungu kwa Gideoni wa familia aliyekutana na upinzani wa kimiungu kutokana na majibu ya wengi aliyoyabeba. Msaada wa Mungu kwa Gideoni wa familia aliyekutana, iache tu hapo hapo, aliyekutana na upinzani wa kimiungu kutokana na majibu ya wengi aliyoyabeba. Na ni mwendelezo wa kipengele ambacho tulikuwa nacho jana tulipokuwa tunamtazama Elia wako, na tukaona namna ambavyo miungu ilipigana na kitu Elia alichobeba, na tuliona namna ambavyo Elia alipita kwenye jaribu ambalo lilikuwa linalenga kumzuia asiwe baraka kwa Yehu, kwa Hazaeli na kwa Elisha. Kwa tulitazama hicho kipengele jana, na leo ni mwendelezo wa kipengele cha jana, na leo tunamwangalia Gideoni wa familia. Andika Zaburi ya 34 mstari wa 19.
Zaburi ya 34 na ule mstari wa 19. Zaburi ya 34 na ule mstari wa 19. Anasema hivi. Anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Kabla tujaanza kuangalia kipengele cha leo, kwenye hii mistari nataka uandike vitu viwili. Kwenye huu mstari tuliosoma kuna vitu viwili ambavyo ninatamani uviandike. Ningeweza kuvisema, lakini viandike itakuwa vizuri. Cha kwanza, andika mtu aliyebeba majibu ya wengi. Mtu aliyebeba majibu ya wengi huwa anapita kwenye mateso mengi na changamoto nyingi sana kwenye maisha yake. Mtu aliyebeba majibu ya wengi, mtu aliyebeba majibu ya wengi huwa anapita au anapitia mateso mengi na changamoto nyingi sana kwenye maisha yake. Mtu aliyebeba majibu ya wengi kwenye maisha yake huwa anapita kwenye changamoto nyingi na mateso mengi sana kwenye maisha yake. Jambo la pili, andika ukishaona unawatanguliza wengine kuliko wewe. Ukishaona unawatanguliza wengine kuliko wewe, ujue moyo wako umebeba majibu ya wengi. Ukiona unawatanguliza wengine kuliko wewe, unatamani wengine wapate, unatamani wengine wavuke, unaumia unapoona mtu anapita mahali pagumu, ujue umebeba majibu ya wengi. Unapoona unawatanguliza wengine. Nilienda familia moja, nikakutana na mama mmoja wa familia ambaye alikuwa na watoto wawili tu, wa kiume na wa kike. Sasa huyu wa kike akawa na tabia, akinunuliwa nguo mpya anaenda kuzigawa kwa watoto yatima. Akinunuliwa tu nguo mpya anaenda kugawa. Kwa hiyo ikafika mahali huyu mama akawa anamtandika bakora. Ambia sasa wewe kila kitu unagawa, kila kitu unagawa. Lakini yule mama hakujua kwamba huyu binti amebeba majibu ya wengi. Na baadaye yule binti alipokuwa akasoma, Mungu akamsaidia akasoma vizuri, amemaliza masomo, akapata kazi nzuri. As we are speaking, ana kituo cha kulea watoto wanaopita kwenye mazingira magumu, na ana watoto wengi sana. Kwa nini? Tangu akiwa mdogo alikuwa na moyo uliobeba majibu ya wengi. Bwana asifiwe. Lakini sasa ukija kwenye maisha ya huyu msichana, huyu kijana, kwenye hawa watoto wawili wa huyu mama, huyu mvulana hata kuzaliwa kwake, mimba yake haikuwa na vita yoyote, haikuwa na changamoto yoyote. Amezaliwa kawaida, amekuwa kawaida, amesoma kawaida. Yaani huyu mvulana tangu ameanza standard 1 chekechea, kielimu njia yake imenyooka kama rura, ameenda direct mpaka kamaliza masters. Lakini huyu dada mwenye moyo uliobeba majibu ya wengi, maisha yake yamekuwa hivi kwenye masomo. Anaenda njia ni hii, unaenda kule, lakini yeye anaenda anakatishwa kwanza kona, anazungushwa huku, anarudishwa huku, Alafu anarudishwa tena nyuma kwa mpaka aje amalize masomo, degree moja ambayo wenzake wanasoma miaka 3, yeye alisoma miaka kama 7 hivi, na akafika mahali akajikatia tamaa. Lakini ukisoma Zaburi anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Manake wale ambao wamebeba majibu ya wengi kwenye maisha yao, mahali watakapopita hapafanani na watu wengine. Watapita kwenye mateso ya aina mbalimbali. Kuna atakayepita kwenye mateso ya magonjwa. Kwa mfano, ukiona na sisi ni vijana wadogo tumeokoka, kuna mahali tulipitishwa kwanza. Mimi nakumbuka, unajua ukiwa mtumishi, si kila mtumishi anakuwa huru kusimulia mapito yake. Lakini nakumbuka nikiwa darasa la 3, la 4, la 5, miaka 3, na mimi niliwahi kupagawa mapepo na nikawa nafungwa na mnyololo, na tukaenda kwa waganga wa kienyeji kila mahali, lakini hatukupata solution. Solution tuliipata tulipoanza kwenda kwenye maombi. Ndio nikaombewa, nikafunguliwa, na kuanzia hapo nikaacha na mambo ya ujana. Haleluya! Baada ya kupita mahali fulani hivi. Kwa hiyo kuna mwingine mapito yako ni magonjwa, mwingine mapito yako ni changamoto za elimu, mwingine changamoto yako ni ndoa, mwingine mapito yako ni mahusiano, mwingine, kwa sababu kuna watu wa hawajui kwamba kama pia ndoa yako imebeba majibu ya watu, vita itaanza kwenye mahusiano. Kama unafikiri Natania, akamuulize Mariamu, alipata changamoto kwenye mahusiano yake na Yusufu, na Yusufu akaazimu kumwacha. Kama Mungu asinge intervene, mahusiano ya Mariamu na Yusufu yalikuwa yanavunjikia pale. Kwa kama pia na ndoa yako huko baadaye itakuja kubeba majibu ya watu, uwe na uhakika kwenye mahusiano utapita tu kwenye mateso mengi. Na kwa sababu watu wengi hatujui, huwa tunafika mahali tukiona haya mapito na mateso, huwa tunafika mahali tunakata tamaa na moyo unachoka, na ndio tunarudi kwenye somo lile lile la kwetu. Tunafika mahali tunaona kama vile kwa changamoto hizi nilizozipitia, hata nikienda kuomba napoteza muda, siwezi kuvuka. Na Mungu analeta somo hili kukwambia kwamba pamoja na changamoto zote, hata sasa hujamuita Mungu bado. Ungemuita angekuonyesha kwamba unapita kwenye changamoto zote unazopita kwa sababu ya majibu. Wewe ni Elia, kuna kina Elisha, kuna kina Yehu, kuna kina Hazaeli ambao umebeba baraka kwa ajili yao. Kwa hiyo adui anakupitisha kwenye mapito ili ushindwe kuvuka na ushindwe kuwasaidia. Na ndio maana anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Lakini pia nikuongezee jambo la tatu hapo, alafu tusogee mbele. Jambo la tatu, andika: watu waliobeba majibu ya wengi huwa wanakata tamaa mapema kwa sababu ya mapito wanayoyapitia. Watu waliobeba majibu ya wengi huwa wanakata tamaa mapema kwa sababu ya mapito wanayoyapitia. Ndio maana Yeremia tuliona alikata tamaa kwa sababu ya yale mazingira aliyokuwa anapitia. Tulimwangalia Elia alipopita kwenye vita alikata tamaa na akajiombea kufa, akaacha na utumishi. Kwa nini? Alikata tamaa. Na nitakuonyesha na Gideon leo. Kwa hiyo hawa watu waliobeba majibu ya wengi huwa wanakata tamaa mapema. Na kuna mtu uko hapa unanitazama, unanisikiliza, umeshajikatia tamaa kabisa kabisa kabisa, umeshajikatia tamaa. Na Kuna mwingine unaona kama vile una mikosi, naona kama una bahati mbaya. Next time nikija nitakufundisha juu ya njia za Mungu. Next time nikija, kama Mungu atatupata na kibali cha kurudi. Kwa sababu kuna watu wengi huwa tunakata tamaa mapema na kuona kama vile tuna mikosi, tuna bahati mbaya. Lakini wakati mwingine ni sehemu tu ya njia Mungu anakuandaa kwa ajili ya kile ulichobeba. Lakini kwa sababu watu wengi hatujajifunza masomo ya namna hii, akiona amepitishwa kwenye mapito, wengi huwa wanakata tamaa. Anaona kama vile maisha yake ndio yameishia hapo. Hajui kwamba kuna kitu umebebeshwa, ndio maana unapigwa vita, ndio maana upinzani kwenye biashara, wenzako wanaenda very smooth, lakini wewe unakutana na ups and down kwa sababu ya ulichobebeshwa. Laiti kama ungekuwa hujabeba chochote kwenye maisha yako, hata miungu ya ukoo isingekufuatilia. Inakufuatilia kwa kipi? Haina shida na wewe. Na ndio maana huwa napenda kuambia watu, usifurahi kwenye maisha yako kama huna vita yoyote au upinzani wowote. Hauna hata mtu anakuchukia, hata mtu aliyekopa vita. Usifurahi, kwa sababu mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Na kama mti hauna matunda, watu wataupita tena, wataupungia na mkono kabisa, hai. Lakini mti wenye matunda wataugonga mawe. Kwa hiyo saa nyingine unachukiwa, unapigwa vita, unakataliwa, maisha yako ni ya ups and down. Kuna saa mtu anakuchukia bila sababu, sio kwa sababu una mkosi au una bahati mbaya, ni kwa sababu ya impact na matokeo ulionayo kwenye maisha yako. Ni kwa sababu wewe ni mti wenye matunda, na ndio maana wanakugonga mawe. Na kuna mwingine atasema, mwalimu, kuna miti mingine ina nyoka. Wachaga mnaelewa, ukipanda garden unapanda na miti ya kuzuia nyoka. Kwa hata nyoka hawapandi kila mti. Tunaenda sawa? Hata nyoka hawapandi kila mti. Kwa kama nyoka hawapandi kila mti, mti wanaopanda nyoka uwe na uhakika una kitu pia. Kwa either wewe ni mti wenye matunda au ni mti wenye nyoka, nyoka hapandi kila mti. Manake kuna kitu ameona kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuna mtu anakuja, mtumishi, mimi namshukuru Mungu sina vita, kazini kwangu na amani, kila mahali nakubarika. Wewe sasa tukupige vita, Wazalamu wanasema una nini? Tazame jirani muulize una nini? Kazie macho kabisa muulize una nini? Eti mzee, watu wenye akili zao tupoteze muda tunakudiscuss wewe. Una kipi cha kutufanya tupoteze muda kukujadili wewe? Ukishaona mahali unagongwa mawe, wewe ni mti wenye matunda. Na mizimu ya ukoo inakupitisha mahali pa namna hiyo ili kukuchosha moyo ukate tamaa mapema. Lakini leo ninakuombea, hakuna kukata tamaa. Mpaka Elisha amevuka, mpaka Yehu amevuka, na mpaka Hazaeli amefanyaje? Amevuka. Gonga na jirani mwambie, ukikata tamaa wewe kina Elisha wanakwama. Gonga naye tena mwambie, ukikata tamaa familia yako inakwama. Mwambie ni kawaida. Wenye moyo uliobeba majibu ya wengi wanapita kwenye mateso mengi. Alafu mwambie, lakini Bwana huwa anawaponya na yote hayo, anawavusha kwa jina la Yesu. Na leo anakuvusha na wewe in Jesus mighty name. Sasa andika kitabu cha Waamuzi, tumwangalie Gideon kwa dakika chache na atakuwa anatuingiza kwenye maombi. Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Waamuzi sura ya 6 ule mstari wa kwanza mpaka wa 8. Naomba wote macho. Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Macho ubaoni, fuatilia maandiko. Anasema, kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midian muda wa miaka 7. Mstari wa pili. Mkono wa Midian ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midian, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Mstari wa 3. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, wa Midiani wakakwea na wa Amaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao. Mstari wa 4. Wakapanga malago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Mstari wa 5. Kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi wao, na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Mstari wa 6. Israeli walitwezwa sana. Tusome mstari wa 6 pamoja kwa sauti. Kwa sababu ya Wamidian. Na wana wa Israeli wakamlilia nani? Wakamlilia nani? Weka pause kwanza hapo, alafu tutaendelea mstari wa 7 na wa 8. Niangalie kwanza alafu tutaandika. Watu wengi sana au sisi wahubiri mara nyingi tukiwa tunafundisha habari za Gideon huwa tunaanzia Waamuzi 6 mstari wa 11 na wa 16. Tunaanzia hapo. Malaika anapomfuata na kumwambia wewe ni shujaa. Na huko pia tutasoma, lakini nisikilize. Story ya Gideon imeanzia mstari wa kwanza. Na hii story inaanza wana wa Israeli wanafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana. Na kabla sijakueleza hayo, nikueleze kwanza msingi wa kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi kina waamuzi ambao wanafika kama watano hivi. Na ukisoma sura ya 4 unaona kuna mwamuzi alikuwa anaitwa Debora ambaye alisimama na wana wa Israeli mpaka mwishoni mwa sura ya 4. No, sura ya 5. Kwa hiyo sura ya 5 inaisha baada ya huyo mwamuzi anaitwa Debora kufa. Baada ya Debora kufa, ndio wana wa Israeli wanajiharibu tena nafsi zao, wanarudi tena kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana. Na kila wakati wana wa Israeli walipokuwa wakiwa na mwamuzi, walikuwa wanafanya yaliyo mema machoni pa Bwana. Mwamuzi akifa, wanarudi tena kujiharibu nafsi zao, wanarudi tena kwenye dhambi. Kwa hiyo Debora alipokufa, wakarudi tena kwenye maisha yao ya mwanzo. Na waliporudi kwenye dhambi, maandiko yanasema Mungu akawarudisha tena katika mikono ya Wamidian, akawaweka chini ya mkono wa Midian kwa muda wa miaka 7. Na huu mkono wa Midian ukawa na nguvu sana juu yao, ulikuwa na nguvu sana juu yao, kiasi ambacho hawa wana wa Israeli walikuwa wakienda kupanda mashamba, wakilima mashamba, Wamidiani wanakuja, wanaenda kuharibu yale mazao, wanavuruga mazao yao, wanaharibu. Kwa hiyo wana wa Israeli wanajikuta kwamba wamefanya kazi ambayo haina matokeo, kwa sababu kwenye saa ya mavuno ndio hawa Wamidiani wanakuja, wanaharibu maongeo yao, wanawaacha pasipo riziki ya aina yoyote. Na si tu hivyo, hawa wana wa Israeli walikuwa wanafuga. Kwa hiyo Wamidiani walikuwa wanakuja, wanachukua ile mifugo, wanaondoka nayo. Na maandiko yanasema wakawaacha wakiwa hawana riziki yoyote ile.
Na kutokana sasa na hayo maisha walioishi, wamepita kipindi kigumu, wamepita mahali pagumu, wakilima shamba, Midian anakuja na haribu. Wakifuga, Midian anakuja anachukua ile mifugo anaondoka nayo. Wakifanya biashara, Midian anakuja na wanyang'anya kila kitu. Maisha yao yakawa magumu sana, wakalia, wakaumia. Ikafika mahali kama taifa wakaungana, wakasema sasa jamani, tutateseka mpaka lini? Hebu twendeni kuomba. Kwa hiyo wakaingia kwenye maombi ya kitaifa. Hebu sema maombi ya kitaifa. Sema kwa sauti kubwa, maombi ya kitaifa. Kuna mtu hajasema, sema kwa sauti, maombi ya kitaifa. Sasa ndio ule mstari wa 6 pale, tuweke mstari wa 6 tena. Tuweke mstari wa 6. Waamuzi. Okay. Twende wote ubaoni tusome kwa sauti. Ehe. Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Wamidian. Nao wana wa Israeli wakamlilia nani? Sio familia ya mzee Yoash, ni wana wa Israeli wakamlilia nani? Angalia mstari wa 7. Twende. Soma kwa sauti, twende. Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midian. Mstari wa 8, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli. Ishia tu hapo hapo. Emsema kisha Bwana akamtuma nabii. Sema kwa sauti kubwa, kisha Bwana akamtuma nabii. Nabii anayetuma ni nani? Gideon. Emsema Gideon. Sema kwa sauti kubwa, Gideon. So umeona sasa hii story. Lakini tukianza kukuhubiria Waamuzi 6, sura ya 6 mstari wa 11 mpaka wa 16, Bwana anamfuata Gideoni, anamwambia Bwana yupo pamoja nawe e shujaa. Lakini hawatuonyeshi mahali story ilikoanzia kwamba ili Gideon azaliwe, amezaliwa baada ya maombi ya kitaifa, baada ya taifa kupita mahali pagumu, wanaamua kwenda kumlilia Bwana. Na Mungu anaposhuka ili kuwasaidia, anawatumia nabii. Emsema anamtuma nabii. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hiyo nataka ujue Gideon ni nabii aliyetumwa na Mungu kuwa majibu, sio kwa familia ya mzee Yoash, kwa taifa zima la nani? La Israeli. Tazama uliyekaa naye, mwambie hujazaliwa kwa bahati mbaya. Mwambie Mungu alikutuma kwenye hiyo familia. Mwambie Mungu alikutuma kwenye huo ukoo. Tazame mama aliyeolewa, mwambie mama, hukuolewa kwenye hiyo familia kwa bahati mbaya. Mwambie kwa sauti, wewe ni nabii. Mungu alikutuma kwenye hiyo familia. Uwahubirie waokoke, waache mbege. Alafu muulize, umeshahubiria wangapi huko ukweni ulikoenda kuolewa? Halo? Aya, punga mkono namna wale tuliotumwa na Bwana. Punga mkono wako namna, afu mpigie Yesu makofi mazuri. So, macho ubaoni. Nisikilize kwanza, alafu tukienda kuandika unakuwa umeshaielewa hii story, kwa sababu unajua hatunaga muda wa kusoma Biblia. That's why kabla hatujaandika napenda kwanza nimpe mtu ufahamu, aijue hiyo story, alafu ndio tupate ufunuo ulioko hapo. Kwa hiyo nataka ufahamu kwamba kuna mtu hujazaliwa kwenye hiyo familia uliozaliwa kwa bahati mbaya, wala hukuzaliwa kwa sababu wazazi wako walikuwa wamepanga, ila Mungu aliona mahali familia yako inapita, mahali ukoo wako unapita, akasema no, acha tutume nabii apite kwenye hii familia, ambaye atakuwa majibu ya hii familia, atakuwa majibu ya hili taifa, atakuwa majibu ya huu ukoo. Kwa hiyo Gideon amezaliwa hajabebeshwa majibu ya familia tu, amebebeshwa majibu ya taifa zima. Amebebeshwa kitu cha kitaifa. Kama ingekuwa Tanzania, labda Gideon yuko Kigoma. Pamoja na kwamba amezaliwa Kigoma, amebeba kitu cha watu wa Mwanza, amebeba kitu cha watu wa Sumbawanga, amebeba kitu cha watu wa Shinyanga, amebeba kitu cha watu wa Tanga, amebeba kitu cha watu wa Katavi, amebeba kitu cha watu wa Mbeya. Na kuna mtu uko hapa, Mungu alichokubebesha ni kikubwa kuliko vile unavyojiona wewe. Kitu Mungu alichokubebesha ni kikubwa kuliko familia inavyokutazama wewe. Kitu Mungu alichokubebesha ni kikubwa kuliko marafiki wanavyokuona wewe. Kwa sababu maandiko yanasema watu wanaangalia kwa nje, lakini Bwana anatazama nini? Moyo. Na ndio maana Yeremia hata wazazi wake walikuwa hawajui kitu Yeremia alichobeba. Walikuwa hawajui kama ni nabii wa mataifa. Lakini mbingu zilikuwa zikimtazama Yeremia zinamuona kama nabii wa mataifa. Na kuna mtu uko hapa, pamoja na kwamba wanaokutazama wanakudharau, lakini Mungu amekubebesha neema ya biashara level ya kitaifa. Na kuna watu unatakiwa wavushe kwenye eneo la biashara katika jina la Yesu. Kuna mtu uko hapa, Mungu amekubebesha kitu cha uimbaji, sio level tu ya usharika wa imani. Mungu amekubebesha kitu cha uimbaji level ya kitaifa, na kuna waimbaji unatakiwa uwavushe. Haleluya. Na shetani hayuko tayari kuona, miungu ya familia haiko tayari kuona ulichobeba kinakuwa msaada kwa watu wengine. Bwana asifiwe. Haleluya. Andika sasa Waamuzi 6:11 mpaka 15. Tuangalie tena mstari alafu nakupa vitu vichache, alafu tutaingia kuomba. Waamuzi 6:11 mpaka 16. Tuwekee haraka haraka hapo tusome. Waamuzi 6. Okay, wote macho ubaoni. Tumwangalie sasa Gideon huyo ambaye taifa limeomba Mungu tuinulie mtu, akatumwa. Huyu jamaa badala ya kuwa majibu kwa familia akakwamishwa na miungu iliyo kwenye familia ya mzee Yoashi. Kwa hiyo mbinguni wanajua tumeshatuma mtu wa kuwasaidia, lakini huyu aliyebeba majibu yetu, angalia maisha anayoishi. 1 2 3, tusome kwa sauti kubwa, twende. Kama umebeba majibu ya watu utasoma kwa sauti, lakini kama hujabeba chochote utanong'ona na hutasoma. Tusome kwa sauti kubwa, twende. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoash Mwabiezeri. Na mwanaye Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidian. Mstari wa 12, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Mwangalie jirani yako, mwambie Bwana yu pamoja nawe, e bilionea wa Mwanza. Mwambie tena Bwana yu pamoja nawe, e msaada wa ukoo. Mwambie Bwana yu pamoja nawe, e mtu mkuu. Angalia Gideon anachojibu mstari wa 13. Mstari wa 13. Ehe, twende. Ehe, Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi. Weka pause hapo. Unaona kitu anachomuuliza? Maana yake mapito, si ndio? Kwamba kama Bwana yuko pamoja na sisi, kwa nini tunapita kwenye mapito yote haya? Kwa nini tunapita kwenye mateso yote haya? Haleluya. Kumbuka mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Haleluya. Okay, turudie tena pale kusoma. Twende kwa sauti kubwa. Mbona mambo haya yote yametupata? Turudie. Mbona mambo haya yote yametupata? Ehe. Yako wapi matendo yake ya ajabu Waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Mstari wa 14, Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi ninayekutuma? Tazama jirani, mwambie si Bwana anayekutuma. Mwambie sio mawazo yako. Mwambie sio kwamba una kihelehele. Si Bwana anayekutuma. Tikise kabisa, mwambie si Bwana anayekutuma. Maana unajua kwenye familia zetu wakishaona una moyo wa huruma, wa kusaidia ndugu, wa kusaidia familia, wa kuingilia kila changamoto walionayo, yani mpaka wakati mwingine unakosa usingizi. Mwanafamilia akikutana na matatizo, kuna ndugu ataanza, huyu naye ana kihelehele. Sasa tumemwambia atusaidie, tumemwambia, yani ana kihelehele, anajiona. Na watu wengi wakikutana na maneno ya namna hiyo, lawama za namna hiyo kutoka kwa ndugu ambao umejinyima kuwasaidia, walio wengi hizo lawama huwa zinawavunja moyo na wanaamua kurudi nyuma. Lakini nataka nikutie moyo wewe ambaye unasikia mzigo juu ya familia yako, usichoke kutenda mema, utavuna kwa wakati wake. Sio kihelehele, ni utumishi Mungu amekuitia kwenye hiyo familia. Kwa whether wana appreciate unachofanya, hawa appreciate, endelea kufanya, ndio utumishi wako kwa Bwana. Whether wanatambua hawatambui, wewe endelea kufanya, utavuna kwa wakati wake kama hutavunjika moyo. Acha wakuseme, acha waone kama unajidai, acha waone kama unalinga, acha waone kama una kihelehele. Hawajui ya kwamba hata wewe sio wewe, ni utumishi ambao Mungu amekupa wa kuhakikisha familia yako inavuka. Na ikiwa una moyo wa namna hiyo wa kusimama na familia yako, ninakuombea baraka za Bwana, na Mungu akufungulie milango mikubwa iliyobeba baraka kwa ajili yako na kwa ajili ya familia yako. Na Bwana atunze uhai wako, atunze maisha yako kwa ajili ya kazi aliyokuitia kwenye hiyo familia, kwa jina la Yesu. Hautaishiwa, hautapungukiwa. Mungu atakupa baraka, atakubariki kwa ajili yako na kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya utumishi ulioitiwa kwenye familia. Bwana akupe baraka double, ya kwanza ya kwako, ya pili ya familia, kwa jina la Yesu. Endelea kutenda mema, utavuna kwa wakati wake. Na kadiri wanavyokusema, endelea kuongeza kuwatendea mema, na kuna siku watagundua kwamba kumbe wewe ni Yusufu wa familia. Watajua tu. Sema amen. Sema amina kama mnanielewa. Punga mkono wako namna hii. Kwa hiyo sio wewe uliyejituma. Mwambie jirani, sio wewe uliyejituma, Mungu ndiye amekutuma. Sasa kuna mtu una moyo wa kusaidia watu, saa ingine hata sio ndugu zako, na kuna watu sema yani ana kihelehele mpaka ndugu zako wanakusema, yani saa ingine anasaidia hata watu ambao hawajamwambia. No, sio yeye, ni Bwana amefanyaje? Amemtuma. Haleluya. Rudisha tena mstari wa 14 haraka haraka, muda wetu unakimbia. Rudisha mstari wa 14. Turudie tena kwa sauti kubwa. Ehe. Enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi naye kutuma? Mstari wa 15, akamwambia, Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu Ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Mstari wa 16 kwa sauti kubwa kabisa, twende. Ehe, hakika nitakuwa pamoja nawe. Ehe, nawe utawapiga wa Midian. Na leo tunawapiga kwa jina la Yesu. Kwa hiyo sema, kwa hiyo leo tunapopiga miungu, sema kwa sauti, leo tunapoipiga miungu sio kwa ajili yako tu, ni kwa ajili ya familia pia. Kwa Midian tunamtandika leo ili familia yetu ivuke kwa jina la Yesu, ili biashara za wanafamilia zivuke kwa jina la Yesu, ili masomo ya ndugu zako yavuke kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hata utakapokuwa unaomba leo, kumbuka huombi tu kwa ajili yako, umebeba majibu ya watu. Are we together? Sasa tuangalie mambo matatu haraka haraka. Jambo la kwanza, leo ni maombi maalum, kwa hiyo mtanivumilia tu, tutasogeza muda kidogo. Ni siku ya maombi maalum. Jambo la kwanza, andika upinzani wa kimiungu. Upinzani wa kimiungu unaweza kukubadilishia, unaweza kukubadilishia au kumbadilishia aina ya viwango vya kimaisha Gideon wa familia ili asiwe majibu kwa wengine. Upinzani wa kimiungu unaweza kukubadilishia au kumbadilishia Gideon wa familia aina na viwango vya kimaisha ili asiwe majibu kwa watu wengine. Kwa upinzani wa kimiungu unaweza kukubadilishia aina na kiwango cha maisha kwa lengo la kukuzuia usiwe baraka kwa ajili ya ndugu zako na kwa ajili ya wale uliobeba baraka kwa ajili yao. Kwa hiyo andika hapo, si kila upinzani unaoinuka kwenye maisha yako ni kwa sababu yako. Mwingine unalenga kukuzuia usiwe baraka kwa wengine. Si kila upinzani unaoinuka kwenye maisha yako ni kwa ajili yako. Mwingine unainuka kwa ajili ya kukuzuia usiwe baraka kwa watu wengine. Na ukishaenda kwa picha namna hiyo utaelewa kiwango cha watu unaotakiwa kuwa baraka kwao ndicho kinachoamua aina ya vita ulionayo. Gideon amepewa level ya kitaifa na vita yake haikuwa ndogo. Miungu ilihakikisha inamuinulia vita ya studio na ikahakikisha inamkwamisha kila mahali, na ametumwa kuwa majibu ya familia, kuwa majibu ya taifa. Na badala ya kuishi maisha hayo ya kuwa majibu, ile miungu ya familia ilimbadilishia aina ya maisha. Badala ya kuishi kama shujaa, akajikuta anaishi maisha ya kupepeta ngano. Kwa ukienda mbinguni, wanajua duniani kwa taifa la Israeli tumeshatuma shujaa, lakini ukija duniani huyo Gideon miungu imemuinulia vita na imembadilishia kiwango cha maisha na aina ya maisha. Badala ya kuishi maisha ya kuwa majibu, na yeye amejikuta yuko chini ya, yuko katikati ya mahali pagumu, anapepeta ngano. Anaishi maisha ambayo si ya kwake, anapepeta ngano. Na kuna watu wengi ambao kabisa kabisa unajijua ya kwamba maisha ulionayo sio uliotakiwa kuwa nayo. Aina ya kiwango cha maisha unachotembea nacho sicho ulichotakiwa kutembea nacho, na wewe hauna maelezo mazuri kwa nini uko hapo. Na mara nyingi wanawafundisha watu ya kwamba akija mtu mwenye macho ya rohoni, hata kusemesha Gideon kama mpepeta ngano, atakusemesha Gideon kama shujaa. Na ndio maana malaika alipoenda kwenye shimo mahali Gideon anapepeta ngano, hakumwambia mpepeta ngano, alimwambia Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Kwa hiyo akija mtu mwenye macho ya rohoni atakuita tajiri. Tazame jirani, mwambie bosi.
Mwambie tajiri, mwambie mkuu, hujambo. Sasa kuna mwingine akiitwa tajiri anasema mimi sio tajiri. Mimi ukiniita mkuu naenda na kutoa sadaka, manake kuna kitu umekiona kwenye maisha yangu. Si ningesikia makofi na vigelegele? Inua mikono juu, mpigie Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo mtu akikuita bilionea, sema I connect, nenda na kutolea sadaka hilo neno. Akikuita mheshimiwa, sema I receive, nenda katoe na sadaka. Kwa nini? Ana macho ya rohoni ya kuona vile ambavyo Mungu alikukusudia uwe, lakini miungu ya kwenu imekubana. Na kuna watu baada ya leo hautakuwa mpepeta ngano tena, hautaishi maisha ya kupepeta ngano tena. Sema amina kama unanielewa. Oh, Mungu akurudishe kwenye viwango vyako leo, akurudishe kwenye nafasi yako leo, aachilie ile baraka uliyotakiwa kutembea nayo leo, ili uwe baraka kwa ajili ya watu wengi na familia yako. Sema amina kama unanielewa. Nyanyua mkono wako mmoja juu, sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, ninakataa leo. Haya sio maisha yangu. Mimi sio mpepeta ngano. Mimi sio wa kukataliwa. Mimi sio mgonjwa mgonjwa. Mimi ni shujaa. Mimi ni majibu ya familia. Kuanzia leo, miungu ya familia iliyonibadilishia aina na kiwango cha maisha nilichotakiwa kutembea nacho, leo ninadai yale maisha niliyokusudiwa na mbingu na ile baraka niliyokusudiwa na mbingu kwa jina la Yesu. Sema jioni ya leo, sema natoka. Sema kwa sauti, natoka kwenye maisha ya kupepeta ngano na mizimu ya ukoo, ya upande wa baba, ya upande wa mama, mmenishikilia yatosha. Sema leo natoka. Sema kwa sauti, natoka. Wanaotoka mpigie Bwana vigelegele. Haya ya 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 ya. Nasema leo Bwana anakutoa. Sema amina kama unanielewa. Wewe sio wa kutembea na madeni. Wewe ni bilionea Bwana. Wewe ni tajiri Bwana. Wewe sio wa kukataliwa. Oh, Mungu alikupa kibali. Oh, anapokusaidia leo anarudisha na kile kibali, anarudisha na ile neema, anarudisha na ule upako, anarudisha na ule uchumi, anarudisha na ile afya. Oh, anakuketisha leo. Oh, sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Watu wa Mwanza, haleluya. Wangapi wanasema yatosha? Gonga na jirani yako mwambie yatosha. Umekaa hapo yatosha. Oh, Gideon wa familia, umekaa hapo imetosha. Bwana anasema imetosha leo. Bwana anasema imetosha leo. Sema amina kama unanielewa. Gonga na watu wawili waambie vyatosha. Umepepeta ngano vyatosha. Ukiweza gonga na watu watatu waambie umepepeta ngano vyatosha. Wangapi wanasema vyatosha? Watu wa Mwanza piga kelele, sema yatosha. Bado sijasikia, sema yatosha. Wewe sio mpepeta ngano. Wewe sio mtu wa kukataliwa. Wewe sio mtu wa kukopa. No! You are blessed in the name of Jesus. Ulibarikiwa hata kabla ya kuingia kwenye tumbo la mama yako. Mungu alikuita kwa majina yako, akasema wewe u wangu. Na kuna watu jioni ya leo Mungu anawatoa kwenye maisha ya kupepeta ngano.
Mungu, wako wapo wanaonielewa hapa? Nasema Bwana akutoe leo. Hata kama umepepeta ngano miaka 7, Bwana anasema leo anakutoa. Nasema Bwana anakutoa leo. Wewe ni tajiri wa familia. Wewe ni mtu mkuu kwenye nchi hii. Wewe ni baraka kwenye hili taifa. Wewe ni baraka kwenye kanisa letu. Bwana anakutoa leo. Gideoni wa familia, Bwana akutoe leo. Sema amina. Kwanza chini. Kandarabashata. Kuna mtu anasema mtumishi, si tuombe tu, tuombe tu. Tuombe tu, tumeshakuelewa, tuombe tu. Haleluya. Haleluya. Nimesema haleluya. Nimesema tena haleluya. Nimesema tena haleluya. Mungu alimwambia Musa, waambie wana wa Israeli ya kwamba wamezunguka mlima huu vyatosha. Walivyozunguka mlima huu wa madeni vyatosha. Walivyozunguka mlima huu wa magonjwa vyatosha. Alivyozunguka mlima huu wa mahusiano vyatosha. Alivyozunguka mlima huu wa elimu vyatosha. Na mimi Bwana amenituma kukwambia ya kwamba ulivyozunguka kwenye mlima huo, enough is enough. Ulivyozunguka kwenye huo mlima wa madeni vyatosha. Ulivyozunguka kwenye mlima huo wa magonjwa vyatosha. Ulivyozunguka kwenye mlima huo wa kukataliwa vyatosha. Ulivyozunguka kwenye mlima huo wa hasara vyatosha. Na Mungu anatafuta mtu anayesema vyatosha, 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 vyatosha. Na kabla mwaka huu haujaisha, ninasimama kama mtumishi wa Bwana kutamka ya kwamba umezunguka kwenye huo mlima, dada wa mahusiano, umeshuhudia wenzako wakivaa shela, vyatosha. Mwakani majira kama haya, na wewe anakupa ndoa kwa jina la Yesu. Umezunguka kwenye huo mlima wa kukosa visa kwa muda mrefu, mwakani majira kama haya, hiyo safari na visa Mungu anakupa kwa jina la Yesu. Na Mungu anatafuta mtu anayesema vyatosha, vyatosha, vyatosha. Kwenye majira haya mwisho wa mwaka, tamka tu vyatosha. Nimekaa kwenye madeni vyatosha. Nimekaa kwenye uchungu vyatosha. Nimekaa kwenye kukataliwa vyatosha. Nimekaa kwenye madeni haya vyatosha. Na Mungu wa Israeli akuvushe hapo katika jina la Yesu. Nyosha mkono juu, sema vyatosha. Sema tena kwa sauti, vyatosha. Gonga na watu wawili watatu, waambie enough is enough. Mwambie miungu ya kwenu inakuachia leo. Mtikise kabisa, mwambie miungu ya kwenu inakuachia leo. Inataka haitaki, inakuachia leo. Nasema inakuachia leo. Hebu sema inaniachia leo. Sema kwa sauti, inaniachia leo. Wangapi wanatoka kwenye maisha ya kupepeta ngano? Wangapi wanatoka kwenye magonjwa hapa? Na mimi ninatamka jioni ya leo, Bwana Mungu akubariki. Umeona miungu imeshaanza vita. Sema ishindwe. Sema kwa sauti, ipigwe. Sema miungu yoyote ya kanda ya ziwa inayokaa baharini, sema ipigwe. Sema kwa sauti, ipigwe. Sema miungu ya ukoo upande wa baba na upande wa mama iliyoshikilia maisha yangu, sema ipigwe. Sema kwa sauti, ipigwe. Sema ipigwe. Sema Jioni ya leo, enyi miungu mnaniachia niende nikawe shujaa. Hebu sema niende nikawe shujaa, niende nikawe tajiri, niende nikawe bilionea, niende nikawe kiongozi, niende nikamtumikie Bwana, niende nikasaidie wengine. Sema natoka leo. Sema na wangapi wanaotoka jioni ya leo? Nasema pokea kwa jina la Yesu. Nasema pokea kwa jina la Yesu. Sema amina. Biashara yako inatoka leo. Uchumi wako unatoka leo. Afya yako inatoka leo. Watoto wako wanatoka leo. Elimu ya watoto wako inatoka leo. Akili za watoto wako zinatoka leo. Nyayo zako zinatoka leo. Maono yako yanatoka leo. Biashara yako inatoka leo. Oh, sema amen. Anza kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Riba sanda raba saya. Robo korianda raba sika. Riko taraba shanda. Robo korianda raba saka. Tamka kwa imani. Tamka kwa imani. Unaweza ukasimama, anza kuomba. Ndio tumeshaanza maombi hivyo. Rima sanda raba koria. Raba koraba sanda. Rikorobo saka. Rekanda raba koraba saya. Remanda bakoraba saya. Rikokorobo saka. Karanda raba koria. Endelea tu kuomba, sema natoka leo. Natoka leo. Natoka leo. Natoka leo. Inua mikono juu, umekaa simama. Kanisa wote inua mikono juu mpaka kwenye mtandao. Yes. Yes. Na maombi haya tunayo leo, tunayo na Ijumaa. Never miss. Nyosha mikono juu. Sema yes. Sema kwa sauti kubwa, funika macho. Yes. Jioni ya leo ninasimama kwenye madhabahu yako kama Gideon wa familia. Sema Yesu. Sema kwa sauti, Yesu, naomba rehema, naomba toba kwa ajili yangu e Bwana, na kwa ajili ya ukoo wangu, na kwa ajili ya familia yangu, upande wa baba na upande wa mama. Sema jioni ya leo ninaibeba damu ya Yesu inayonena rehema. Sema naipeleka. Sema kwa sauti, naipeleka kwenye mlango wa baba, kwenye mlango wa mama. Sema damu ya Yesu. Inua mikono juu, sema damu ya Yesu. Nenda. Sema nenda. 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 Ongeza sauti, sema nenda kwenye mlango wa baba, kwenye mlango wa mama. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Nenda kwenye zile madhabahu za familia, za ukoo, kwenye zile ibada za miungu ya familia, ya ukoo. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Sema nenda. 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 Haya, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu mpaka kule Bukoba, mpaka kule Moshi. Nenda kwa imani, nenda kwa imani, nenda kwa imani. Nione wanaoshambulia leo. Risandarabasaka. Umekaa hapo yatosha. Umekaa hapo yatosha. Umekaa hapo yatosha. Umekaa hapo yatosha. Orobosata. Umekaa hapo yatosha. Orisikarabandora. Risondarabandara. Rikakokorindira. Ikokokora mandara. Ikokokorindira. Iribandora basata. Irikikamandora. Orisinda. Harandora. Harandika mandora bandira. Iribasaka. Peleka hiyo damu. Peleka hiyo damu. Shambulia. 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 Usiombe kistaarabu. Usiombe kistaarabu. Usiombe kistaarabu.
Oh, peleka hiyo damu ya Yesu, peleka hiyo damu ya Pasaka, hiyo damu ya Yesu. Orisata, orisanda, robo korianda rabasika. Hiyo damu inanena mema, inanena mema, inanena maneno mazuri, inanena mema. Oh, kinyume cha kila damu za kafara, kinyume cha kila ibada za kifamilia. Orobosata, robo korianda rabasata, robo sanda, robo korianda rabasata, robo korianda, robo korabasata, robo sika, robo sata. Unanena kwa lugha, nena kwa lugha. Mtu wa Mwanza, chochea, chochea. Kuna mahali tunavuka, kuna mahali tunasogea. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, damu ya Yesu. Nyosha mikono juu, nyosha mikono juu. Inua mikono juu, inua mikono juu kabisa. Funika macho. Nataka tena tuite damu ya Yesu. Damu ya Yesu inalipa madai. Kuna wengine miungu imekushikilia kihalali, kisheria, ina uhalali wa kukushikilia. Tunapoita damu ya Yesu tunalipa madeni tunayodaiwa, tunaondoa uhalali. Nyosha mikono juu. Nitahesabu mpaka tatu. Mara ya tatu utaita damu ya Yesu, alafu endelea kuita kabla hatujakemea. Nyosha mikono juu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, damu ya Yesu, damu ya sita. Ita kwa nguvu, ita kwa sauti, ita kwa sauti, ndio.
Yes, endelea kuita, endelea tukuita, endelea tukuita. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, hiyo ya Pasaka, hiyo ya Pasaka haijawahi kunyamaza, haijawahi kunyamaza. Oh, inapoitwa huwa inashuka, inapoitwa huwa inashuka, ndio, inapoitwa huwa inashuka. Rapo shanda rapa orobo shanda. Oh, unapoita inashuka kwenye maisha yako. Endelea kuita, endelea kuita. Robo shanda rapakoria. Oh, ni nani ajuae ya kwamba leo ni siku yako ambayo Bwana ameiandaa ya ajili ya kutoka. Endelea tukuita, endelea tukuita, endelea tukuita. Mwambie Baba, ninaita damu ya Yesu, damu ya Yesu ya msalaba, damu ya Yesu ya msalaba, damu ya Yesu ya msalaba, damu ya Yesu ya msalaba. Orobo shanda rapakoria, orobo shanda. Ndio, unapoita inapita, unapoita inapita, unapoita inapita. Rapakorianda risendera rapokorianda risandoraba rapokorianda. Hapo inapita, hapo inapita, hapo inapita, hapo inapita, hapo inapita, ndio, hapo inapita. Orobo shanda rapaka. Yes, ndio, endelea kuita, endelea kuita, ita tu damu ya Yesu, ita tu damu ya Yesu. Usifundishe cha kufanya, inajua nini cha kufanya. Robo shanda, damu ya Habili inanena mabaya, lakini damu ya Yesu inapopita, oh, inanena mema. Inapopita, oh, inanena mema. Rapokoria, katikati ya mabaya yenyewe huwa inanena mema. Rapakorianda, katikati ya fitina na upinzani yenyewe huwa inanena mema. Rapakorianda, oh, na kwa ajili ya hiki ndo maana ilimwagika msalabani, ilimwagika msalabani kwa ajili yako, ilimwagika msalabani kwa ajili yako. Oroposhanda, endelea kuita, endelea kuita. Oroboshanda rapakorianda, oroboshanda. Anasema ya kwamba na hii ndiyo damu ya Yesu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Oropokorianda, yawezekana yapo maagano rapakorianda, leo tunaita damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu Damu ya Yesu ipite. Oroboshanda.
Nyosha mikono juu, nyosha mikono juu. Umekaa simama, inua mikono juu, funika macho. Sema Yesu. Sema kwa sauti kubwa, Yesu. Jioni ya leo sema ninalipa. Sema kwa sauti, nalipa kila madai. Sema kila madai ninayodaiwa kwenye madhabahu za miungu ya familia. Sema leo nalipa damu ya Yesu. Sema nalipa damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sema enye mizimu, enye miungu ya ukoo, sema fire. Sema kwa sauti fire. Sema fire, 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 fire. Peleka moto, peleka moto, shambulia.
Yes, endelea kupeleka moto, endelea kupeleka moto, endelea kupeleka moto.
Shambulia, ndio.
Unapopeleka inakuachia, unapopeleka yanakuachia, ndio rapashanda. Endelea tu kupeleka, endelea tu kupeleka, ndio huwa unapita, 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 unapita. Yes, unapita, yes, unapita, unapita. Ndio, kuna watu hawataweza kuzuia. Ndio unapita, ndio unapita, ndio unapita, ndio unapita, ndio unapita. Yes.
Nyosha mikono juu kabisa, sema leo. Kasirika, sema kwa sauti leo. Enyi miungu ya familia mliokamata nyota yangu, uchumi wangu, afya yangu, sema fire. Sema kwa sauti fire. Niachie kwa jina la Yesu. Inua mikono juu, inua mikono juu. Ndio, tayari, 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 vinaachia, vinaachia. Saidieni watu wanaopata shida, mizimu haiwezi kukaa. Naita wale kina Gideon wa familia. Inua mikono juu tena, funika macho, acha kushangaa. Sema Yesu. Sema kwa sauti Yesu. Jioni ya leo, miungu ya familia upande wa baba, upande wa mama, inayozuia matokeo kwenye maisha yetu, sema leo toka. Sema kwa sauti toka. Fire, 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 kwa jina la Yesu. Yes, inua mikono juu. Ndio, ndio, ndio. Sema Yesu. Fatisha kwa sauti, ni kwa ajili ya faida yako na familia. Sema Yesu. Ile miungu ya familia inayotumia roho ya nyoka kufanya vita na maisha yangu na uchumi wangu na biashara yangu, sema leo, wewe roho ya nyoka, sema toka, toka, toka. Sema kwa sauti toka. Fire, fire. Ongeza sauti, sema fire, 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 kwa jina la Yesu. Inua mikono juu, inua mikono juu. Naona roho ya nyoka, naona roho ya nyoka imepewa na mizimu ya ukoo kufuatilia kitu cha uchumi kwa watu ambao wana neema ya utajiri, ni matajiri wa familia. Naona roho ya nyoka, roho ya nyoka inakamatwa. Haya malaika kamata, walete, kamata, kamata wale matajiri, wale matajiri walioko hapa ambao roho ya nyoka imetumwa kushambulia mikono yao, kushambulia uchumi. Haya malaika walete, walete
Kuna wasichana wawili wanaachiliwa. Naona nyoka kwenye mkono wa kulia. Huyo joka wa ukoo, huyo nyoka wa ukoo, tayari, tayari, tayari. Huyo dada ni tajiri, ni tajiri wa familia. Haya, huyo, huyo, huyo. Haya, piga kelele, achia. Get out!
Inua mikono juu, inua mikono juu. Ndio. Funika macho, nyosha mikono juu. Sema jioni ya leo. Sema kwa sauti kubwa, jioni ya leo. Sema jioni ya leo. Enyi mizimu ya familia, sema enyi maroho ya ukoo mliokamata mikono yangu ili isishike utajiri, sema leo naita moto. Sema naita moto. Sema moto. Sema moto. Moto. Fire. Sema kwa sauti fire. Kwa jina la Yesu. Haya, inua mikono juu, kila mmoja funika macho. Nyosha mikono juu. Ndio. Ndio. Naona watu wengi hapa waliobebeshwa majibu ya familia, lakini mizimu ya ukoo imetumwa kuwaua, imetumwa kuwaua. Na ninaona mizimu ikisema huyu tunamuua, huyu tunamuua. Haya, wewe roho ya mauti, wewe roho ya mauti, haya, haya, mauti unakamatwa, mauti unapigwa. Get out! Ndio. Yes, kuna dada ni bilionea hapa. Roho ya mauti namwachia, roho ya mauti namwachia. Naona roho ya mauti tangu tumboni kwa mama yake. Haya, wewe roho ya mauti, haya, piga kelele, piga kelele, mwachie, piga kelele, mwachie. Get out! Inua tena mikono juu, inua tena mikono juu, inua tena mikono juu, inua tena mikono juu. Ninaona neema ya ukuu, neema ya ukuu. Nyosha juu kabisa, funika macho. Naona neema ya ukuu. Kuna watu wengi ni watu wakuu, wameitwa kwenye familia, wameitwa kwenye familia, wameitwa kwenye familia, wameitwa kwenye familia, wameitwa. Haya, nawaita wale walioitwa, wale walioitwa kwenye ukoo kusaidia ndugu zao, kusaidia ndugu zao. Wako wengi hawa, wako wengi hawa. Wa kwanza huyo, wa kwanza huyo, msaidie huyo asumie, ndio. Yes. Wa pili huyo. Wako wengi hawa, wako wengi, wako wengi. Wengine mizimu ilikabidhiwa tangu tumboni kwa mama. Ndio, ndio, ndio. Haya, nawaita wale walioitwa, wale walioitwa kwenye familia, wale walioitwa. Wako wengi hawa, wako wengi hawa, wako wengi hawa. Haya, wa pili huyo, wa pili huyo, wa pili huyo. Haya, tayari wanakuachia, tayari, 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 ndio. Haya, huyo, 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 huyo. Mapepo yanaachia, mizimu ya shangazi, mizimu ya babu. Mwingine amefungishwa ndoa na babu yake kwenye ndoto. Yes, hiyo ndoa ya kipepo inavunjika leo, inaharibika leo. Wahudumu tukae macho kusaidia watu. Mzuie huyo, mzuie huyo, ndio. Yes, mzuie huyo, ndio. Yes. Haya, malaika walete, malaika walete wale waliokamatwa kwenye mashimo, walete, walete. Haya, kimbia njoo haraka, kimbia njoo haraka. Malaika kamata walete, kamata walete. Malaika kamata walete, ndio. Kamata walete, ndio. Wameitwa kusaidia familia, wameitwa kusaidia ndugu zao, lakini wameshikiliwa kwenye magereza. Malaika walete. Nyosha mikono juu. Inua tu mikono juu, ndio. Funika macho. Naona mikono iliyofungwa na kamba
Alafu ni mikono ya matajiri. Ni mikono ya matajiri. Hiyo mikono inawaka moto sasa hivi. Na ninaona mapepo yakisema umetujuaje? Umetujuaje kama tuko kwenye mikono? Umetujuaje? Saa hii kuna mikono inaachiliwa. Kuna mikono inaachiliwa. Ndio, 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 ndio. Yes. Tayari, tayari hiyo. Ndio. Get out. Ndio, ndio. Fire on you, yes. Inua tena mikono juu tuite damu ya Yesu. Leo lazima wakuachie. Damu ya Yesu, kumbuka, inaondoa uhalali. Inua mikono juu. Tatizo wengi wanafungua macho, wanakodoa macho. Funika macho, inawezekana Mungu anakusaidia wewe ujui. Nyosha mikono juu. Nitahesabu mpaka tatu, mara ya tatu utaita damu ya Yesu, alafu endelea kuita. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, damu ya Yesu. Ita.
Yes, endelea kuita, endelea kuita, endelea kuita, endelea kuita, endelea kuita damu ya Yesu. Hiyo inapita, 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 hiyo inapita. Yes, hautazuia, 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 hautazuia. Yes, ndio inapita, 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 inapita.
Mwachie. Mwachie haraka.
Oh, inakutoa, inakutoa walipokukwamisha, walipokuzika, walipokufukia, walipokushikilia. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Fire. Mwachie haraka.
Orobo shanda rapako, robo shanda, risanda, oropokoria, rapakanda, ropo shanda.
Pigwa achia. Wewe.
Oh, kuna watu wanatoka, kuna watu wanatoka, kuna watu wanatoka.
Fire.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Oropo shanda, rapakorianda. Oh, rapaka. Yawezekana kabisa walitoa damu za wanyama, rapakorianda, orobo shanda, walikutolea na damu za kuku.
Toka achia. Fire. Achia.
Acha leo damu ya Yesu, acha leo damu ya Yesu, acha leo damu ya Yesu ipite tena, ipite tena, ipite tena, ipite tena, ipite tena, ile ya agano jipya, oropokorianda, ipite tena, ndio ipite tena, ndio ipite tena, oropokorianda, oroposhanda, rapakorianda.
Pigwa achia. Fire. Pigwa achia. Yes.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Harapashanda. Oh, kuna watu wanatoka, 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 wanatoka.
Nyosha mikono juu, sema Yesu. Sema kwa sauti Yesu. Kila kamba, sema kwa sauti, kila kamba za madeni, za magonjwa, za umaskini, sema leo, sema kwa sauti leo, toka. Sema kwa sauti, toka, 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 toka. Haya, kemea, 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 sema toka.
Yes, yes, endelea kukemea, endelea kukemea.
Shambulia, sema toka.
Unapokemea hizo kamba zinakuachia, hizo kamba zinakuachia, hizo kamba, yes, zinakuachia, zinakuachia. Rapakorianda, roposhanda. Oh, hizo kamba leo zikatike, leo zikatike, leo zikatike, leo zikatike, leo zikatike. Yes, ndio, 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 zinaondoka, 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 zinaondoka. Oroposhanda, rapakorianda. Malaika wa Bwana wako mahali hapa, wako mahali hapa, wako mahali hapa, wako mahali hapa. Rapakorianda, roboshanda, rapakorianda, oroboshanda. Ninaona dada ambaye amefungwa miguu yake rapakoria ili asiweze kupiga hatua. Haya, hiyo kamba iliyofunga hiyo miguu ikuachie sasa hivi, ikuachie sasa hivi, ikuachie sasa hivi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Haya, inua mikono juu tunapomaliza. Nyosha mikono juu, nyosha mikono juu. Nimeona wasichana wawili matumbo yao yameandaliwa kuzaa wachungaji. Huyo, yes, wa kwanza huyo, wa pili, wa pili huyo, wa pili huyo, wa pili huyo, ndio fire on you, yes. Tumbo limeandaliwa kuzaa wachungaji, wachungaji limeandaliwa kuzaa wachungaji, lakini naona mizimu ya ukoo ikisema atazaa waganga wa kienyeji huyu, atazaa waganga wa kienyeji huyu, atazaa waganga wa kienyeji huyu. Haya, moja, achia tumbo lake, get out. Inua tena mikono juu, inua tena mikono juu, inua tena mikono juu. Ndio, ndio, ndio. Naona tumbo limeandaliwa kuzaa viongozi wakubwa kwenye nchi hii, lakini mizimu inasema kwenye hii familia hawazaliwagi watu wakubwa, hawazaliwagi viongozi wakubwa wa nchi. Kwenye hii huko hawazaliwagi wa viongozi wakubwa wa nchi. Haya, haya, hilo tumbo linafunguliwa. Hilo tumbo limeandaliwa kuzaa viongozi, viongozi, viongozi wakubwa wa nchi. Yuko wapi huyo? Yuko wapi huyo? Get out! Yes. Nyosha mikono juu, sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, mimi ni Gideon. Sema kwa sauti kuwa mimi ni Gideon wa familia. Leo ninatoka kwenye kila mateso ya familia. Sema kwa sauti, kwenye kila mateso ya familia leo natoka. Sema kwa sauti, leo natoka. Ongeza sauti, sema leo natoka. Mateso ya familia, sema niachie. Kwa sauti, niachie. Sema niachie. Sema niachie. Sema kila udhaifu, kila shida ya kiafya leo natamka uponyaji, uzima. Ewe roho ya kansa, ewe roho ya vidonda vya tumbo, ewe roho ya magonjwa, sema toka, niachie leo. Sema niachie leo. Roho ya hasara, roho ya madeni, niachie leo. Roho ya kukataliwa, sema niachie. Sema niachie. Sema niachie kwa damu ya Yesu. Sema jioni ya leo, enyi mizimu ya ukoo, hamtavuruga, hamtaharibu baraka zangu za mwaka 2026. Uharibifu wowote mliouandaa kwa ajili yangu leo ninaukataa kwa sauti, na ukataa. Sema na ukataa, na ukataa. Sema na ukataa kwa damu ya Yesu. Shika bahasha yako na sadaka yako. Haukuwepo jana ukupokea bahasha, nyosha mikono juu tukupe bahasha haraka. Kumbuka nilikuambia ni mwisho wa mwaka, lazima tupige prayer ya maana. Kwa hiyo kesho tutajifunza kupata bahasha. Nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu kwa Bwana. Alilipa deni langu kwa gharama ya mauti, msamaha hawa. Alilipa, alilipa kwa gharama, kwa gharama Msamaha, msamaha. Nyanyua sadaka yako juu kwa Bwana. Kama unaweza, unaweza ukasimama. Kama unaweza, unaweza ukasimama. Nyanyua juu kabisa mikono, funika macho yako. Thank you Jesus. Nasikia kukuombea leo. Yule Mungu aliyemsaidia Isaka baada ya visima viwili, baada ya visima viwili alivyokuwa amechimba vikatoa maji, Wafilisti wakavifukia, Mungu alimpa kisima cha tatu kinachoitwa Rehoboth. Na kile kisima kikawa kinatoa maji yanayobubujika. Na Isaka akamshukuru Bwana, akasema sasa Bwana amenifanyia nafasi, nasi tutazidi kuenea katika nchi. Yawezekana katika mwaka huu tangu Januari mpaka leo kuna visima vingi vilivyokuwa vinatoa maji, watesi wako wamevifikia kwa uganga na kwa uchawi. Katika majira haya mwisho wa mwaka na kuombea kisima cha Rehoboth, kisima ambacho kitatoa maji yanayobubujika, ambacho hata wakishindana na wewe hawataweza kukifikia hicho. Na Mungu atakufanyia nafasi na wewe utazidi kuenea katika nchi, katika jina la Yesu. Mungu akupe Rehoboth yako. Mungu akupe kisima cha Rehoboth kinachotoa maji yanayobubujika, ambacho kitakuvusha na kitakupa baraka katika mwaka unaoingia katika jina la Yesu. Na wewe utasimama na kusema sasa Bwana amenifanyia nafasi na mimi nitaenea. Na mwaka ujao ni mwaka wako wa kuenea, mwaka wa kuongezeka, mwaka wa kuzaa sana, mwaka wa kuzidishwa katika jina la Yesu Kristo. Pokea Rehoboth yako leo. Nasema pokea Rehoboth yako leo. Pokea Rehoboth yako leo katika jina la Yesu. Nyanyua sadaka yako juu, sema Bwana Yesu, kwa sadaka hii nimesimama kwenye madhabahu yako, na wale ninaowaombea ambao ninatoa sadaka kwenye madhabahu yako kwa niaba yao, naomba e Bwana, miungu ya familia iniachie kuanzia leo. Agano lolote lililowekwa kwa njia ya sadaka na ibada, na mimi leo navunja hilo agano. Sema kwa sauti, navunja hilo agano kwa sadaka na kwa maombi na kwa ibada hii katika jina la Yesu. Nyosha hiyo mikono na hiyo sadaka, funika macho wakati kuhani wa madhabahu anakuongoza tena kwenye maombi na kutamka baraka.
Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, inayounganisha sadaka hii na moto na damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, damu inenayo mema kuliko ile ya Abeli. E Bwana, kwa sadaka hii tunavifungua vile visima na ile nguvu ya Rehoboth, na ile nguvu ya kuenea katika nchi, na ile nguvu ya kufanikiwa, na ile nguvu ya kustawi katika jina la Yesu ali hai. Inaziunganisha sadaka hii e Bwana na damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Kila sadaka inayonena mema katika mwezi wa 12, kila sadaka inayonena mabaya juu ya mtu huyu tunaifuta kwa damu ya Yesu Kristo ali hai. Kila sadaka inayonena mabaya juu ya mtu huyu kwenye maisha yake tunaifuta kwa damu ya Yesu. Kila sadaka inayonena mabaya kwenye malango yake tunaifuta kwa damu ya Yesu Kristo ali hai. Kila sadaka inayotamka mabaya kwenye biashara tunaifuta kwa damu ya Yesu Kristo ali hai. Kila sadaka inayotamka mabaya kwenye ndoa tunaifuta kwa damu ya Yesu Kristo ali hai. Kila sadaka inayotamka mabaya kwenye afya tunaifuta kwa damu ya Yesu Kristo ali hai. Kama moto uliopita kwenye sadaka ya Ibrahimu, e Bwana, na moto wako ukapite sasa Kwenye sadaka hii kwa damu ya Yesu Kristo. Kama moto ulivyopita kwenye sadaka ya Abili, e Bwana, moto wako Mungu ukapita kwenye sadaka ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo hai, akaenee katika nchi ya Tanzania, akaenee katika Afrika, akaenee mpaka nje ya Afrika katika jina la Yesu Kristo. Sadaka hii ikawe uponyaji, sadaka hii ikawe baraka, sadaka hii ikawe mibaraka. Milango ya mtu huyu ifunguke, njia za mtu huyu zifunguke, neema ya mtu huyu ifunguke katika jina la Yesu ali hai. Nguvu zako zimfungukie, uvuli wa mbingu mfungukie, ukamvike utukufu, ukampandishe kwenye milima ya neema, ukaachilie umande wa mvua za mbingu katika jina la Yesu Kristo ali hai. Akavuke e Bwana, akashinde e Bwana katika damu ya Yesu Kristo ali hai. Akawacheke maadui zake, akaucheke wakati mbaya katika damu ya Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwamba umetusikia. Utulinde e Bwana, utubariki e Bwana, utufikishe tunakokwenda salama katika jina la Yesu ali hai. Mkono wako usitupungukie. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya semina leo. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mwalimu. Endelea kumbariki kwa damu ya Yesu Kristo ali hai, na utubariki sote Bwana. Tupe neema tena ya kurejea hapa asubuhi, tupe neema ya kurejea tena hapa jioni. Furike kila mmoja anapokwenda nyumbani, ulinzi wako usitupungukie katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Tunaomba na kushukuru, amen. Pokee baraka. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili, na Bwana akuinulie uso wake akupe amani, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya.